Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu Methali ile sura ya 3 na ule mstari wa 31. Neno la Mungu nasema, usimsudu mtu mwenye jeuri, wala usichague mojawapo ya njia zake, maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Amen. Bali huibariki maskani ya mwenye haki, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wenyenyekevu neema. Nini maana ya dharau? Huwadharau wenye dharau. Kwa mfano, kuna watu wanadharau kujifunza, kuna watu wanadharau kumwamini Yesu, kuna watu wanadharau watumishi wa Mungu. Sasa Mungu anasema huwadharau wenye dharau. Maana yake Mungu, wewe unapokuwa na dharau na yeye anakudharau. Huwezi ukataka wewe uheshimiwe na wakati wewe mwenyewe umejaa madharau. Huwezi wewe mwenyewe kutaka watu wakupe heshima, wewe mwenyewe hicho kitu huna, umejaa madharau. Si nasema umejaa tuja. So wewe ndio uweze kujifunza. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wanyenyekevu, nini maana wanyenyekevu? Wanyenyekevu, unyenyekevu maana yake sio ile mtu kukusalimia shikamoo. Unyenyekevu sio mtu ile kukuamkia mpaka anapiga magoti. Anaweza akakusalimia mpaka magoti chini, akakuamkia shikamoo, lakini ukamtuma naomba nifuatie kikombe, akakwambia nenda wewe, kwani huna miguu? Mungu anataka unyenyekevu ni ule wa kutii neno la Mungu. Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na vijana wawili, mwingine akamwambia nenda, akasema siendi, mwingine akasema nitaenda. Yule aliyesema nitaenda hakwenda, aliyesema siendi yeye akaenda. Maana yake nani aliyekubaliwa? Yesu akauliza, akasema yule aliyeenda. Kwa ndio ujifunze, huo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kulitenda neno, kuliishi neno, ule unyenyekevu. Kwa Mungu anasema wadharau wenye dharau, lakini Mungu anawapa neema. Neema wanaipata kina nani? Wenyekevu. Neno la Mungu nasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima wataulisi utukufu, bali ukuzwa kwa wapumbavu ni fedhea. Bali ukuzwa kwa wapumbavu. Mpumbavu anaweza akawa anafanya jambo, watu wakamkuza, watu wakamkuza, watu wakamkuza, watu wakamuinua, watu mpumbavu huo huo. Neno la Mungu nasema bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedhea. Mpumbavu unapokuzwa kwa ule upumbavu wako, maana yake ni fedhea. Kuna bomu linakuja tu kubwa la kufedhesha. Unaweza kumuona mtu anafanya mambo mabaya, mambo machafu, ukajua kwamba ana amani. Hawana amani. Alichokisema Mungu ni kweli, hawana amani kwenye moyo. Kukuzwa kwa wapumbavu ni fedhea. Watu watakunadi, watu watakutangaza, unafanya maugoro yako, watakusifia, lakini kamwe kwenye moyo wako huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha, kwa sababu Mungu ndivyo kasema, sio mimi, neno la Mungu. Kwa ndio maana neno la Mungu linasema hekima watalisi utukufu. Kumbe mwenye hekima atalisi utukufu. Nini utukufu? Ni nini utukufu? Ndani ya neno utukufu ni neno moja, lakini limebeba maana nyingi, ambayo ndani ya neno utukufu kuna heshima, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna mamlaka. Kwa hivi vitu vyote ndio vinatengeneza neno linaitwa utukufu. Amen. Sasa ule utukufu, Mungu anapokupa utukufu wake, lazima itakuwepo nguvu ya kushinda maadui zako, nguvu ya kushinda magonjwa, nguvu ya kushinda uchawi, nguvu ya kushinda vitu vingine vibaya. Hiyo neno utukufu. Amen. Kwa ukitembea kwenye huo upako wa utukufu, lazima umuone Mungu. Sema amen. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Ndio tumemaliza Methali, basi twende tukajifunze tena sura ya 4. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Ciao. Amen. Be blessed.